Ambayo imefanyika hapa Dar es Salaam dhidi ya timu kutoka jijini Mbeya. Mwaka huu zimekuwa wabishi kidogo. Mbeya City michezo miwili nyumbani na ugenini, yote walijikuta wakimaliza kwa sare. Lakini pia Tanzania Prison waliofunga katika mchezo wa kwanza uliofanyika pale Iringa na wakivunja mwiko wao kwa sababu Tanzania Prison ilikuwa haijafungwa, lakini katika mchezo wa jana ukamalizika kwa suluhu. Tunafahamu kile ambacho kilichotokea na Yanga kukosa penati katika mchezo huo. Sasa jana wakati mchezo unaendelea, unajua ubishani ulikuwa ni nani aanze. Mchawi alionekana kuwa ni safu yao ya ushambuliaji ndio ambayo inawasababisha kwa asilimia kubwa Yanga kukosa ushindi, kwa sababu wanasema hawana washambuliaji ambao wana uwezo wa kutosha, pamoja na Molinga kuwa na goli 7 mpaka hivi sasa, lakini mchezo wa jana alianzia benchi. Kwa hiyo ubishani ulikuwepo kwa mashabiki, nani ambaye anatakiwa aanze katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano pale jukwaani ambapo tunakaa tunafuatilia mpira, mvutano ulikuwa ni mkubwa, lakini pia mashabiki wenyewe wakazungumza nani hasa ambaye anastahili kuanza kati ya Ipe au Molinga ambao wanasimama pale mbele, au Tariki ambaye jana tumeshuhudia akichezeshwa pembeni.
Molinga na Ipe viwango vyao, umesikia?
Akirudi kipindi cha pili mimi sio, yani mimi hapa yule mcheza kareti bwana wewe.
Mimi sijatamka mzuri, ila kuna afadhali Molinga. Molinga sio kwamba ni forward,
Sasa ndio ujue ukiona baka striker
Lakini na kipindi kile kulikuwa wachezaji wa kigeni hamna wengi, na wachezaji wote walikuwa level yao ndogo.
alafu timu ipo kwenye
Yaani yeye alikuwa hamna kwa kipindi kile wa kusema ngoja tumjaribishe, alikuwa hamna.
beki, yani mabeki hata Molinga mabeki aweza akatoka nyuma mabeki watatu akasogea.
Ipe ana control,
Hapa Molinga na Ipe kila mmoja anamzidi mwenzie vitu vyake. Hawa wote sio, sikiliza mjomba. Haya, Molinga ana control, alafu kukaba kuanzia juu hawezi. Sijui akipoa mpira akidondoshwa kaanguka anaanguka anainuka masaa matatu. Hawa wote average player tu hao. Mimi nakwambia mchezaji wa nje hapa.
yaani anayestahiki kuanza ni Molinga kwa sababu jambo la kwanza inavyoonyesha kimtazamo, kocha yupo bado katika kuangalia kikosi gani ambacho anachotaka kupanga kila siku, na ndio maana unaona kadi mechi za Yanga zinavyosonga kila siku kikosi cha baadhi ya wachezaji kinabadilika, kwa sababu inaonyesha kwamba ana hitajio lake. Sasa utofauti kati ya Molinga na Ikpe, Molinga hana spidi kushinda Ikpe, hicho ndo alichozidiwa na Ikpe peke yake, lakini Molinga ana control, umeona, alafu pia ana uwezo wa kutumia nafasi vizuri, tofauti na alivyokuwa Ikpe. Ikpe anaweza akapata nafasi 20 asishinde hata moja, lakini Molinga akapata nafasi 20 akashinda moja. Kwa hiyo timu inakuwa inashambuliwa muda mwingine kwa sababu mipira mbele haikai, lakini Molinga pamoja na uzito wake ana uwezo wa kucontrol mipira ikakaa mbele, wachezaji wengine wakasogea mbele wakashinda. Mimi jina langu naitwa Muskeko Alkasus.
Alkas, brother, kwa upande wako nataka nikusikie.
Weka vitu hapo.
Brother, labda maoni yako yako vipi kwenye seka ya Yanga pale kati ya Ipe na Molinga?
Mimi sitaki nizungumze sana, lakini ninavyoona Molinga kidogo ana nafuu kuliko Ikpe.
Labda kwa nini?
Kwa sababu uwezo wa control na kutoa pasi na kufunga anao, tofauti na Ikpe. Ikpe hivyo vitu kidogo amevikosa.
Molinga apotezi mipira Molinga.
Brother, wao wanasema nani anatakiwa aanze kwenye steka ya Yanga ile, Ipe au Molinga?
Mimi nafikiri Molinga ndo anastahili kuanza kwa sababu yule jamaa ana nguvu, ana ball control, hapo anaweza kuchukua position, yani anajua kabisa kwamba kwa mpira huu unatakiwa nikae hapa, na hata mabeki wenyewe wengi huwa hawapandi Molinga anapokuwa kaanza, sababu anajua yule jamaa kazi yake na apotezi mipira yule.
Lakini kwa nini kocha anabadilisha badilisha, mara siku nyingine anaanza benchi, siku nyingine anaanza?
Mechi ya mwisho alisema kwamba kuna wachezaji wengi ambao wamecheza kwa mfululizo. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanahitaji kupumzishwa yani. Ndio maana leo unamuona Haruna Niyonzima, Nchimbi, Molinga wako nje. Lakini pia huwezi kujua labda hii ni mbinu ya kocha kwamba wakiingia kipindi cha pili, kwa sababu atacheza muda mchache, labda dakika 20 au 30, tutawapa kashikashi hao jamaa na tutaweza kupata ushindi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Oscar Mnyasi.
Oscar Mnyasi. Huo mjadala ni nani aanze?
Nani kati ya Ikpe ama David Molinga?
Eneo la ushambuliaji. Nafikiri binafsi kwanza nimewaelewa vizuri sana wachangiaji wengi kwa upande wa hao mashabiki.
Au mashabiki, kwa sababu hao ni mashabiki wa Yanga.
Ni mashabiki wa Yanga. Nimeona namna ambavyo wamejimwaga kuonyesha namna gani wanawaelewa kwa kiasi fulani wachezaji ambao wako katika kikosi chao. Ukiangalia kwenye uhalisia Mkazuzu, Ikpe na Molinga kwa wakati huu ni dhahiri ukipima performance zao utaona Molinga lazima apate credit zaidi kuliko Ikpe, na kuna sababu nyingi.
Na Molinga.
Kwanza ukifananisha tu ule muda ambao Ikpe na Molinga wamekaa ndani ya Young Africans, unapata majibu mepesi kabisa kwamba Ikpe bado ni mtu ambaye ndio ni mtu mpya ndani ya timu, anapambana kuzoea mazingira ya Tanzania, anapambana kuzoeana na wenzake kwenye kikosi, lakini David Molinga tayari ni mtu ambaye alishawahi kuaminiwa na akaonyesha kitu gani ambacho anacho, na ni mtu ambaye kutoka vile alivyokuwa wakati anafika mpaka alivyo sasa hivi, unaona kuna mabadiliko makubwa kuanzia ya kimwili yeye mwenyewe, kwa sababu alikuja hakuna asiyefahamu, alikuwa ni mzito, mtu ambaye kama alikaa muda mrefu hivi bila kucheza, lakini kadri siku zinavyokwenda mabadiliko yanaonekana yapo kwake. Hata ukitazama kwenye movement za Molinga anavyokuwa pale mbele, ukimkompea na Ikpe huyu wa sasa ambaye bado hajazoea haya mazingira ya mpira wetu, dhahiri kabisa utaona kwamba kuna utofauti na kuna gap ambalo anaachwa na David Molinga. Kwa hiyo dhahiri kwa kuwa compare hawa wawili ni lazima David Molinga anapata credit kuliko Ikpe. Na mbaya zaidi possibility ya kuwachezesha pamoja kwa aina yao ni ngumu sana.
Anapata kijiji.
Ni ngumu kwa namna yote, ni lazima mmoja aanzie benchi.
Lazima mmoja aanzie bench.
Wote ni watu ambao wanaonekana ni aina ya washambuliaji wa kusimama katika eneo moja pale juu, sio watu wenye kasi kubwa ya kuwa na mikimbio mingi uwanjani. Yani silaha zao tunaweza kusema ni watu ambao zinafanana. Kwa hiyo kuwa nao wawili maana yake unatengeneza mzigo mkubwa kwa watu wa idara nyingine kufanya kazi kubwa sana ya kuziba mapungufu ya hawa watu ambao watakuwa wako wawili pamoja. Kwa hiyo kwa vyovyote ni lazima mmoja aanze, na kiuhalisia ukitazama bado David Molinga ana nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuanza ukilinganisha na Ikpe.
Jana kikosi cha Yanga kilikuwa kina mabadiliko makubwa. Niyonzima pamoja na Ditram Nchimbi hawakuwepo kabisa, lakini kwenye safu ya ushambuliaji kama ulivyosikia kulikuwa kuna mabadiliko. Ipe alianza, alicheza kipindi cha kwanza, baadaye akatoka akaingia David Molinga, lakini pia beki wa kushoto kule Jafari ambaye amecheza hivi karibuni pia yeye hakuanza jana.
Na yeye pia hakuanza jana.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mabadiliko ya Makapu, naye alikuwa anatumika hivi karibuni, jana pia hakupata nafasi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mabadiliko, hata Shikalo pia tulimuona alirejea golini
Badala ya
ya golikipa yule mwingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mabadiliko ya kikosi, lakini kocha baada ya mchezo ule alizungumza sababu za mabadiliko mfano ya kikosi kwa kiasi kikubwa ambacho kimefanyika.
You're obliged to make rotation. I say to you, Aruna was as the malaria, so he cannot play. I'm obliged to replace him. I'm obliged. It's a forced substitution. Jafari was a bit tired. He played so many games in a row. So at the end come in, he was working hard. It's also a way of keeping players ready on their tools, huh? On the tooth. Now I changed my goalkeeper. I think you understand why. Okay, what we change again today? Yeah, I started with Ikpe, yes, about, and I confirmed Tariq on the wing because I was thinking that he can, with his fighting spirit, bring us speed on the wing, but Nchimbi is suspended. So it's also a forced substitution. It's a four change, you know. And Nchimbi took one yellow card when he was at Police Tanzania, if my thinking is good, and two yellow cards with us. You know, we were not informed, but we have been informed just 2 days ago, so we are obliged to take him out. If not, he should have started. So there's 2 4 substitution, 3-4 substitution with Jafari, Aruna, and Nchimbi. Then it's the choice of me about Ikpe and Mulenga, and the goalkeeper is also my choice.
Namsikia kocha
Nimemsikia kocha na ukiangalia amegusa sababu mbalimbali kwa karibu katika kwa kila mchezaji. Wapo ambao wanaumwa, lakini wako ambao wanatumikia adhabu, Wengine issue ya kuchoka.
wanaumwa, wamechoka.
Na mimi issue ya hii rotation binafsi kwa kipindi kama hiki, si kwa Yanga tu, kwa timu yoyote mimi binafsi naitarajia kwa mazingira ya ratiba ya ligi namna ilivyo.
Kila baada ya siku mbili tatu mchezo.
Kila baada ya siku mbili mchezaji anacheza. Katika hali ya kawaida mchezaji ni binadamu, ni lazima kwa namna yoyote ile watakuwa ni wachezaji wachache sana ambao tutakuwa tunawaona pengine katika kila mechi. Lakini walio wengi ni lazima kuna nyakati aliyecheza mechi ya leo basi unampa nafasi siku mbili zijazo apate nafasi ya kupumzika, kutunza nguvu kwa ajili ya mechi inayofuata. Aliyepumzika leo acheze mechi ijayo. Kwa hiyo kwa namna yoyote si tu kwa Tanzania.
Yaani mimi naona shida sio kubadilika kwa kikosi, shida ni aina ya wachezaji wana quality ile ile ya kwamba akitoka huyu akiingia huyu anaweza kafanya kama anavyofanya aliyotoka.
Sasa hiyo ni changamoto. Ubora huo huwezi kuupata kwa mujibu wa vikosi hivi vilivyo, hasa kwa hiki kikosi cha Yanga. Ni lazima kuna tofauti kati ya baadhi ya wachezaji ambao wanaanza mara nyingi na wale ambao wako benchi, lakini hakuna namna, ni lazima utumie rasilimali ulionayo, kwa sababu huwezi kusajili kwa wakati huu. Wachezaji ulionao ndio hao, na kuna wachezaji muhimu wengine wana matatizo, labda wana hizo adhabu. Kuna baadhi ya wachezaji wanaumwa. Kwa hiyo unatakiwa utumie wale wale ulionao, na bado vile vile uendelee kuzingatia kwamba kuna kuchoka kwa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo ni lazima upambane tu. Namna hakuna namna.
Hamna namna.
Hakuna namna.